Zile taarifa za kwamba mwili uko kwenye eneo la jeshi, tumeangalia, tumetafuta maeneo yote, hayupo. Kwa taarifa tulizonazo, mwili uko kwenye mto Ruvuma.
Tatizo ni hili lote linatugusa sisi wote madereva ebo. Kwa hiyo maana hili swala kila siku inatokea, kila siku inatokea, unaona? Na kwamba hili linatuuma sana. Na hatuelewi kwamba hii inakuwa tatizo hili sababu gani. Yaani baada ya kujaribu kutafuta tafuta, tukawa tumeenda kutafuta na pale katika eneo lile la jeshi. Tukatafuta pale, baada ya kuangalia pale mazingira ya pale kwamba kitu kile nani mtu wetu hajaonekana, kuja huku. Na tulivyokuja huku ndo tumeona mwili wa ndugu yetu hapa, tunauona hapa kwenye maji.
Ili tukio kweli sisi limetugusa sana, hatuelewi kwa sababu serikali kama serikali yenyewe ilipanga kwamba vijana hao tuwafanyie, lakini bahati nzuri hao vijana wamepata hizi pikipiki, wanaendesha kwa usalama wao na kutusaidia sisi hasa wakulima. Lakini tatizo ni kwamba hao vijana hawana ulinzi, na serikali inaona kabisa hao vijana wana umoja mkubwa sana, lakini kuwasapoti hatuoni sapoti inayopelekwa kwa hao vijana.